Maisha ya mahusiano, nimekuwa nikipata maswali mengi sana, ambayo maswali yote hayo nimekuwa nikiyakusanya hapa, tunayajibu kwa lengo la kupata elimu, kwa sababu swali lako wewe linaweza likamnufaisha mwingine na jibu utakalolipata wewe linaweza likawa tiba kwa mtu mwingine. Moja ya swali ambayo nimekuwa nikiulizwa ni hili hapa: je, mwanamume analizika kuwa na mke mmoja? Kwa sababu kuna binti wasema, yaani wanaume wa leo hawaliziki, hata wafanyie nini, hata ufanyaje, hata ufanyaje, hawezi akalizika tu na wewe, yaani lazima tu atakuwa na michepuko. Je, kuna mwanamume ambaye anaweza kulizika kuwa na mke mmoja maisha yake yote? Sasa kama nao umekuwa ukijiuliza swala namna hiyo, basi makala hii hapa itakujibu vizuri sana na utaelewa, na ukishaelewa basi itakuwa ni kazi kwako kuyafanyia kazi ambayo yale ambayo umejifunza. Sasa basi, swali la kwamba mwanamume anaweza kulizika kuwa na mwanamke mmoja maisha yake yote, jibu ni hapana. Hakuna mwanamume rijali aliyekamilika akawa yuko vizuri kiafya akalizika na mwanamke mmoja. Bahati mbaya hakuna. Ila mwanamume anaweza kuvumilia kuwa na mke mmoja maisha yake yote. Hawezi kuridhika na mke mmoja, haitatokea. Na hiyo ni nature tu ya jinsi ambavyo sisi wanaume tumeumbwa. Hata manabii huko waliopita walioa, walioa, walioa. Na imani mnamsoma Nabii Suleiman alioa wanawake hadi 1000, na angepata kibali cha kuendelea kuishi angezidisha, kwa sababu kila ambaye anakuja anaona bado, kuja huyu bado, anakuja huyu, hadi wakafika 1000. The same, kwa sababu sisi wanaume tuna kwanza hisia zetu zipo katika macho. Mwanamume akiona tayari ametamani, akifanya hivi ametamani. Sasa inapokuja swala la kuishi na mwanamke mmoja, hakuna ambaye analizika, ila tupo ambao tunavumilia kuwa na mke mmoja. Kwa wewe binti, dada, mama ambaye unasema mimi mume wangu nimemkamata kweli kweli, yaani huyu mume wangu nimemkamata kiasi kwamba hachepuki, hafanyaje wala nini, yaani yuko na mimi tu peke yake. Usije ukasema kwamba analizika kuwa na wewe peke yake, ila anavumilia kuwa na wewe peke yake. Sasa issue inakuja, utamfanyaje mpenzi wako avumilie kuwa na wewe pekee? Kwanza lazima huyo mpenzi wako awe na hofu ya Mungu. Hiko ndio kinaanza hapo. Awe na hofu ya Mungu ya kutambua kwamba inatosha bwana, nje niende nikafanya nini, mwisho wa siku nikachukue magonjwa bure, bora tu nivumilie kuwa na mke wangu, hiki ninachokipata nirizike, inatosha. Anavumilia. Lakini katika uvumilivu huo, na wewe pia una nafasi kubwa ya kumfanya mpenzi wako avumilie. Kama unatimiza wajibu wako kama mke, unajitoa, unatengeneza furaha yake, unamheshimu, unajiheshimu wewe mwenyewe, unatambua thamani yake na ndugu zake na familia yake, atakuvumilia tu. Utaona miaka inapita, uko na yeye peke yake. Miaka inaenda, mpo mnaishi pamoja. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wako na kujitoa kwako kunamfanya akuvumilie. Lakini shida ya mapenzi ya leo ya mazoea haya, kwamba akishakuweka ndani mwanamume unamzoea sana, inafika hatua unaishi kimazoea, dharau zinaanza pale. Hiko ndio kinachomfanya mwanamume asivumilie kuwa na wewe. Kama hatavumilia, lazima tu leo kwa Asha, kesho kutwa kwa nani, hivi kule kwa nani, inaenda hivyo. Kwa sababu in nature tu hawezi kukuvumilia, yaani hawezi kuridhika na wewe peke yako, hiyo haipo. Hata aweje, Ukweli ndio utabaki huo, upende lakini usiupende, ukweli utabaki pale pale. Hakuna mwanamume anayeridhika na mwanamke mmoja, hayupo duniani. Labda awe ana matatizo ya kiafya, lakini kuvumilia inawezekana. Kwa hiyo tupo sisi ambao tunavumilia kuwa na mwanamke mmoja, kwa mada mimi nimemvumilia mpenzi wangu, na maisha ya ndoa ni kuvumiliana, kama jinsi ambavyo wewe unamvumilia pamoja na madhaifu yake mengi sana ukayabeba. Kumbuka na wewe pia mwanamke una madhaifu mengi sana, lakini ukimpata mtu ambaye ana upendo wa dhati kwako, maana yake atayavumilia hayo hayo madhaifu yako, atayabeba jinsi yalivyo na atayavumilia. Kwa hiyo akivumilia madhaifu yako, akaweka upendo pale, na wewe ukawa unatimiza wajibu wako kama mwanamke, miaka itaenda, siku zitaenda, mpo pamoja wawili tu, wewe na mmeo. Inawezekana. Sawa. Kwa hiyo wewe ambaye unalalamika kwamba mimi wanaume wote ni wale wale, hata umfanyie nini hawezi akabakia kuwa na wewe peke yako. Anaweza bwana, anaweza kuwa na wewe peke yako. Tunaweza, tupo wanaume wa namna hiyo ambao tunaweza kuvumilia kuwa na mwanamke mmoja. Lakini ikitokea nimekuvumilia tukawa pamoja mimi na wewe, sina michepuko nje, sifuati vingine huko, usije sasa ukajiwekea mazoea au ukaamini kwamba sasa ndio nimeridhika. Kwa sababu kinachokufanya uishi kimazoea ni kuhisi kwamba mimi mume wangu ameridhika na mimi, yaani nimemuweza kisawasawa, kila anachokihitaji kwangu anakipata, kwa hiyo hawezi tena kuwaza michepuko. Hayupo huyo mwanamume. Sawa, ni mzuri, mrembo, lakini hauna madhaifu wewe? Unayo. Sawa, una shepu nzuri, sawa, lakini hauna madhaifu? Unayo. Hayo madhaifu ndiyo yanayomfanya asiridhike, anatoka kwako anaenda kwa mwingine. Vile vile kwa mwanamume, sawa, hauna hela ndiyo, lakini hauna madhaifu wewe? Ingekuwa pesa ndio kinafanya mke wako atulie, basi wanawake wa mabosi wasingetafuta vibenteni. Lakini katika reality unakuta mwanamke mme wake ni bosi mkubwa sana, anakuja kwetu sisi huku ambaye tunatafuta shilingi 500 1000 kwa siku. Naanza kujiuliza kule amekosa nini? Kuna kitu amekikosa, udhaifu. Kupitia ule udhaifu akashindwa kuvumilia, ndio maana akatoka. Kwa hiyo ukiona mke wako anatoka nje ya ndoa, mme wako anatoka nje ya ndoa, ni kwamba ameshindwa tu kuvumilia yale madhaifu ambayo yapo ndani. Alafu ubaya wake mmeshindwa kuyajadili hayo madhaifu yenu mule ndani, na ndio maana akatoka. Lakini sio kwamba hakuna ambao wana uwezo wa kuvumilia. Kuyavumilia madhaifu ya mtu ni kipawa, na inawezekana kabisa akakuvumilia na maisha yakaenda. Lakini ili uvumiliwe, basi na wewe penda kujiongeza. Penda kujiongeza ili utengeneze uvumilivu wa ziada kwa mpenzi wako. Zinapotokea changamoto zozote za miili yenu, afya na kadhalika, wewe sio malaika kwamba eti hauumwi. Mwanamume, mwanamke, wewe sio malaika kwamba hautapata changamoto katika afya au via vyako vya uzazi hivyo. Ila inapotokea umepata changamoto, kaa chini na mpenzi wako, mjadili tena madhaifu yenu, mwangalie sasa mtavumiliana vipi. Bila uvumilivu mwanamume hamna mwanamume ambaye anaridhika na mwanamke mmoja, hayupo duniani, hayupo. Hata useme mimi bwana, ndoa yangu na mume wangu ni ndoa ambayo haivunjiki, ni ndoa ambayo tukifunga tumefunga. Angalia mtaani huko, kuna Asha, kuna Melina, kuna nani, kuna nani. Kwa nini? Kwa sababu uvumilivu hamna. Kama hakuna uvumilivu, hawezi akaridhika na wewe, hawezi. Kwa hiyo jitahidi sana Kufuata hivyo ambavyo vinamfanya mpenzi wako aendelee kukuvumilia, aendelee kukupenda, aendelee kukuheshimu, aendelee kutambua thamani yako. Hivyo vitu ndivyo vitakavyomfanya mme wako atulie na wewe peke yako. Nje ya hapo tusidanganyane bwana, haitatokea akawa na wewe peke yako. Ila kama utamtengenezea mazingira ya kumfanya akuvumilie, atakuvumilia na mtakuwa wawili tu peke yenu. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na kwa yale ambayo unapenda kujifunza darasa hizi hapa kwa njia ya WhatsApp, wataka ujifunze jinsi ya kumfanya mume wako akuvumilie, namba ziko hapo, njoo utajifunza, utaelimika, na mwisho wa siku elimu hiyo nina imani kabisa itakusaidia sana katika maisha yako ya kesho. Asanteni na muwe na siku njema.